Basi ladies and gentlemen, bagosha na banki mwana, ukiona watu wawili wamesimama mbele yako ujue kuna tukio kubwa linakuja. Na leo nataka kukuletea habari njema kwako ya kwamba kuna kitu kikubwa kinaendelea mjini kinaitwa password ya uchumi. Najua unajiuliza Masanja anasemaje? Acha mimi ninyamaze nimkaribishe Brother Eric Shigongo atuambie password ya uchumi. Kwa nini password ya uchumi, Brother Eric?
Masanja, hii ni simu.
Ndio.
Hii ni simu yangu kama unavyoiona, ni iPhone.
Yes. Yes.
Hii simu ndani na mambo mengi yanayonihusu.
Kweli.
Kuna siri zangu, kuna kila kitu kimo humu ndani.
Yeah.
Hauwezi kuingia humu ndani mpaka nikupe password yangu.
Yes. Ni kweli kabisa.
Hata kama wewe una PhD au wewe ni profesa, hauwezi hata siku moja kuingia humu ndani mpaka nikwambie password yangu.
Ni kweli.
Uchumi umejifunga.
Yes.
Ili ufungue lazima upate password yake. Na hicho ndio kitu ambacho watu wengi hawana. Sisi, mimi na mwenzangu hapa, Dr.
Yeah. Yes.
Masanja mchungaji,
Professor International.
tutakutana pale Mito ya Baraka kukuelekeza password ya uchumi. Mimi na yeye historia zetu zinatosha kabisa wewe kutuamini ya kwamba iko siri, ziko password tunazijua, tunataka tuzishare na watu.
Ile mbaya.
Watu waweze kuelewa kwamba Masanja alifanyaje, password gani alitumia, Shigongo alifanyaje, password gani alitumia, ambazo hata wewe ukizitumia uchumi utafunguka.
Lazima ufunguke. Na kwa taarifa yako, kwa hivi unavyotuona leo, password tuliyotumia usitegemee ni ya namba. Uchumi password yake sio ya namba, ya namba rahisi ziko 1 2 3 4 1 au 0. Uchumi umewekwa kwenye password inaitwa pattern. You know what I'm talking about. Yani imechakazwa. Ukitufanya fanya utoto wote, kitu kikifunguka ndio unasikia sasa watu wanaanza kukuonyesha kidole unavyopita.
Yes.
Kama huyu tunamfahamu alikuwaga choka mbaya. Huyu ndio amepita hapa. Hayo yote yanawezekana mwanaone. Kuanzia leo siku hii ya Alhamis, kesho siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili tutakuwa kwenye kanisa la Mito ya Baraka pale Kariakoo Jangwani.
Yes. Sawa.
Muda ni kuanzia saa 10 za jioni siku ya Alhamis na Ijumaa, lakini Jumapili tutaanza mapema sana, tutaanza saa 1 asubuhi hadi saa 3, alafu kipindi cha pili kitakuwa kuanzia saa 4 mpaka saa 7. Unaweza kuamua, kwa sababu by the way, kuamua kuijua password ya uchumi ni maamuzi yako tu. Unataka kuunlock uchumi wako, njoo tuambukizane maidea.
Na mimi nataka niseme kitu kimoja.
Unataka kuendelea kuwa shabiki, baki.
Nataka niwaambie kitu kimoja kwamba wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe babu, tafadhali fika Mito ya Baraka.
Yes. Kabisa.
Nataka kuhakikishia kwamba ziko siri, ziko kanuni zinazotumiwa na watu waliofanya vizuri maishani. Njoo usikilize, chukua hatua ya kuja kusikiliza. Rais Magufuli anaanzia juu, sisi tunaanzia chini. Tutakutana naye katikati na nchi yetu itabadilika.
Maisha.
Hakuna kiingilio, ni bure.
Free. Free. Yani unajua free. Watu tu wameamua kuambukiza watu vitu vizuri. Kwa hiyo amua basi nawe kuja, alafu tushirikishane vitu. Umeelewa mwana wane?